Msanii wa Singeli ambaye anafanya vizuri sana na ni mmoja pia alikuwa kwenye kampeni za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo hii tunaenda kuzungumza kauli nyingine pia. Tunaenda kufanya interview naye na atatueleza mengi sana. Sio mwingine, naitwa Meja Kunta. Mambo vipi bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana.
Asante sana.
Tukio la msiba la Dr. John Pombe Magufuli, taarifa ulipata ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa niko home. Nilikuwa niko home tena ndo nilikuwa nimerudi, nilikuwa niko na dogo. Nimekaa naye. Sasa dakika kadhaa nikaona mama kama amenipigia simu. Nikamwambia kwanza msiposti kwa sababu unajua hivi vitu vya mitandao, sometimes unaweza kukuta mitandao hivi. Kwa msiposti kwanza. Kwa baada ya kuambia msiposti nikawa na mimi naangalia. Kuangalia nikaona baadhi za page wameposti, lakini pia sikuamini mpaka nikaingia kwenye page ya msemaji wa serikali Msigwa, nikaangalia kwa Mheshimiwa Msigwa pale nikaona naye bado alikuwa hajaposti. Sasa nikawa najiuliza hizi taarifa zimetoka wapi? Nikabidi nipige simu, nyinyi mmesikia wapi? Kwa sababu naona ndio status, lakini sasa hizi taarifa huwezi kuziwekea maanani kwa sababu mitandao nao sometimes sio mizuri. Akasema sisi tumeona hapa TBC sasa hizi ndo Mheshimiwa Mama Samia anaongea. Nikasema hebu ngoja nione. Ikabidi niingie TBC ndo nikaona ile habari. Yeah.
Tukio la msiba watu wengi wanalipokea kwenye definition tofauti. Kwako kifo cha Magufuli kimekufunza nini?
Siwezi kuizungumzia sana kwa sasa, lakini kikweli kwa upande wangu mimi imekuwa ni mbaya kwa sababu ni mmoja ya Watanzania kama Watanzania wengine, na pia ni msanii, na katika watu ambao wameathirika na issue mimi pia ni mmoja wapo, kwa sababu nilipata nafasi ya kuwa karibu na mheshimiwa na mpaka nikapataga kofia nini. Kwa upande wangu mimi kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa ametuahidi. Kwa hiyo kila nikikumbuka yani nakuwa nashindwa kupata jibu ambalo liko limenyooka, lakini yashatokea, so inabidi tuwe na tukubali ya matokeo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anasema siku zote kwamba kila nafsi itaonja umauti. So sisi wote njia yetu ni moja, tumuombee mwenzetu ametangulia, kesho ni zamu yetu, kwa tujiandae na tujipange. Hii njia ni ya wote, sio ya mtu mmoja. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na pia tujitahidi kuwa wastaarabu, tusifuatishe habari. Unajua habari nao sometimes huyu anaongea hiki, anaongea hiki, kwa tuwe wapole, tusikilize kile ambacho serikali yetu inazungumza. Yeah.
Na ukiwa kama msanii unamzungumziaje Magufuli? Magufuli alikuwa ni mtu wa aina gani kwa wasanii?
Yani ndio maana nikasema mwanzo kuna vitu vingi ambavyo hata sisi tulikuwa tumeahidiwa na Mheshimiwa Magufuli. Ni mtu ambaye kwanza alitupa thamani wasanii na akatuonyesha kwamba tunaweza kuwa watu ambao tukaheshimika kwenye jamii kama watu wengine. Kwa hiyo mheshimiwa alitengeneza thamani yetu sisi. Acha tu muziki kwa Bongo Flava ndo muziki ambao unajulikana sana, lakini Singeli pia watu walikuwa wanaichukulia poa, lakini tukapewa nafasi, na mimi nilikuwa msanii kama mwakilishi kwenye Singeli ambaye nilipata kofia kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kiasi gani hata yeye aliamua kutengeneza thamani za wasanii tofauti tofauti, haijalishi unaimba muziki gani. Hata kwenye kampeni tuliona kuna muziki yote, kulikuwa kuna miduhala, kulikuwa kuna nini, na kila mtu alipata heshima kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikamzungumzia ni Beni, sijui ni mwekaje, lakini ni yani ni nguli wa manguli, ni general wa mageneral, ni mtu ambaye kwanza hapingi, arudishi kauli yake nyuma, akisema hiki ni hiki. Kwa hiyo nasikitika sana kupoteza jembe na mtu muhimu kama yeye.
Okay.
Yeah.
Na taarifa za kifo za msiba wake imekuwa ni za ghafla sana. Wewe kama Mtanzania ni yapi ambayo umejifunza kutokana na msiba huu?
Msiba siku zote ni mawaidha. Kwa unapotokea msiba watu tunajifunza kwamba hata mimi usishangae kesho kapigwa simu kaambiwa bwana mamake kafa, babake kafa, Meja kafa nini, ni vitu ambavyo viko kawaida. Cause njia ndio iko hiyo. Yani si mimi, si wewe, si nani. Kesho unaweza kukuta leo unanioji, kesho ukawa sio wewe tena, akashika kamera mtu mwingine. So ni kitu ambacho inabidi tujifunze sisi wote. Tusiweke dini, tusiweke nini, lakini hii ni binadamu wote, njia yetu ni moja. Kwa hiyo msiba ni mawaidha tosha. Kwa hiyo unaweza ukauchukulia msiba kuanzia ulipoanza, watu ambao unawafahamu wa karibu ambao wanaondoka, Mpaka leo mheshimiwa naye ametangulia, waheshimiwa ambao wametangulia, wewe bado upo duniani na unapumua, lakini jua siku moja na utaondoka. Kwa hiyo msiba ni mawaidha tosha hivyo.
Na sasa hivi mnakuja studio kutengeneza wimbo maalum kwa ajili ya rais. Je, utaenda kuimba singeli au utaimba bongo flava kawaida?
Yeah, mimi nitawakilisha mziki wangu pia, lakini mimi nitasimama kama msanii wa Singeli, nitaimba na nitazungumza kwa upande wangu kile ambacho nacho kilicho kwa moyoni mwangu, yeah, nachokifeel.
Meja, nataka niweke hii sawa kidogo. Mheshimiwa alikuwa ni mtu anapenda sana tuungane, na wasanii mmekuwa na tabia za kutoweza kuungana. Tumeona Harmonize sasa hivi amewachukua wasanii wa kwenye lebo yake, amefanya nao kazi wasanii wake tu kwenye moja ya maombelezo ya nyimbo yake. Lakini mheshimiwa alizungumza kauli kwamba anaomba wote wa Tanzania tuungane tuwe kitu kimoja. Wewe unahisi hichi kitu ambacho sasa hivi wasanii wengine wanakifanya, tunamuenzi mheshimiwa kwa yale aliyokuwa anahitaji?
Mimi naona ni kawaida. Ni kawaida. Nipo kwenye kauli ya mheshimiwa kwamba wote lazima tuungane, lakini usitegemee hata unapoambia mtu tukutane saa 2 asubuhi, wote mkakutana saa 2 asubuhi. Kuna mwingine atakuja saa 5, kuna mwingine atakuja hivi. Kwa si kitu kibaya. Kuwa na yeye kwa upande wao wamewakilisha na wamesogeza ujumbe kwa Watanzania. Kwa sisi tuangalie kitu ambacho kipo. Ujumbe umefika, umefika basi. Hivyo vitu vingine maneno yatakuwa mengi, end of the day inaweza tusifikie mwafaka, tusikie hivi, unaweza kuumiza kichwa kwa kufikiria vitu vingi, lakini pia ana nafasi ya kuwachukua watu wengine. Bado tuna wiki 2 nzima za kuimba, za kuomboleza, za kufanyaje, za kuongea. Kwa hiyo unaweza ukategemea kile ukaanza na wasanii wake, kesho akaimba na wasanii wengine. Ni kitu ambacho kipo tu, kwa hiyo msijaji sana hivyo vitu. Yeah.
Basi tunashukuru sana.
Asanteni sana.